Watoto wetu wa Kiislamu ndio wakikamatwa watu 10 wameiba, basi 9 wote ndio sisi, Muhammadi, Saidi na yale majina yetu, Mbegu. Hivi Mbegu jina la Kikristo la Kiislamu? Majaliwa ndio majina hayo. Sasa tupunguze yale majina ya kina Madenge kuwa wezi. Hayatopungua yale isipokuwa hizi madrasa zikiwa nyingi. Zikipungua hizi madrasa, basi wakina Kawambwa wengi watakuwa vibaka. Leo ikipita Kisingeli hapo, wale wanaobinjuka binjuka wale wote sisi wale, wallahi wote sisi. Sasa kuwachezesha dufu na kuwacheza kisingeli vipi bora? Bora wacheze dufu. Maneno kama haya, twakupenda ya habibi, ewe wetu mukutari, ulotufunza. Chukua hicho kipande cha mbele, ulotufunza ya kheri na kuepuka ya shari. Tumsali Mtume Muhammad. Atujali, hiyo ndo kurdi. Wasemayo juu ya yetu mapenzi, wasemewa yatakayo, ametupayo mwenye atujali. Juu ya yetu mapenzi, wasemewa yatakayo, ametupayo mwenye, ili
Tupate mazuri
mazuri na mengi,
yenye fahari,
ili tupate mazuri na mengi yenye mengi yenye fakari, yenye fakari, yenye fakari. Twakupenda ya habibi ewe. Ukiacha watoto kuwaimbisha hizi, wataimba zile. Ukiacha, kwa sababu mantikia, watu waliosoma Islamic logic wana maneno wanasema kule, at-tabi'atu la taqbalu al-faragha fa idha lam tamla al-fursata bisalahin fasawfa yamla'uha ghayruka bifasadin. Yani nature haikubali hakuna. Yani ukiondosha hichi kitu hapa kitakaa kingine. Kwa hiyo ukiwaondoshea watu kasida, wataimba kwaya, wataimba bongo flavor, wataimba singeli, wataimba vya kuimba tele huko tunaviona. Na wana sauti nzuri hawa wote, watoto walio hapa wana sauti nzuri. Watu wenye taarabu huko wanaongoja wao, watu wa bongo flavor wanaongoja wao, ile dance zile bolingo bolingo wanaongoja wao. Ndio wale wale tunawaona kule akina Bushoke akina nani wale watoto wetu wale. Tuwakamateni. Hizi madrasa ziwe nyingi, zifanye kazi ya kuziwahi tabia za watoto wetu ili watokee wakina Walidi wengi. Tuseme ni inshallah. Sheikh Abdallah, kama nilivyosema juzi na ulivyokuja na katibu, na wapongeza. Muhimu, nukta ya mwisho hapa nizingatieni sana maustadhi. Nasema sasa kama kiongozi, pamoja na wingi wa hizi madrasa zishirikiane. Jamani, mnanielewa vizuri? Isiwe madrasa zimekuwa nyingi ikawa ni sababu ya kuongeza uadui. Nichukue hapo kwa kituo. Sasa hapo ndo kwenye mawaidha yenyewe. Al-Yusufia al-Muhajirin na ile Al-Yusufia ya asili, Al-Qadiria, Babu Salam, Tadhamun, Mujtahida, Damba, Shadhili, zote ziko hapa hapa. Hapo kuna Swaburia iko hapa, eh? Inaitwaje hiyo? Nurania. Hizi madrasa ziko hapa hapa.
Lazima nyie walimu muwe mna kikao chenu cha pamoja katika kuongoza hii jamii. Nitashangaa, nitashangazwa nikiona mwalimu wa Nurania, mwalimu wa Muhajirina, wa Ali Yusufia, Damba, Tadhamun, Shadhili, unapita mwezi mzima hamjakaa pamoja kuhusiana na kazi yenu. Sheikh Abdallah, mtakuwa hamjamuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril, lazima muwe na grupu lenu. Siku hizi kuna WhatsApp group, ndio muangalie yale mambo manne yanaitwaje yale? SWOT analysis. SWOT analysis wazungu wanaita hivyo, Kiarabu wanaita tahlilun kadhun. SWOT analysis ni kuangalia mambo kwa vipengele vinne. Kwanza mjue nguvu zenu, strength, lakini mjue opportunity zenu, fursa, lazima mjue zenu, lakini mjue cha tatu nini? Udhaifu wenu, mna udhaifu gani? Cha mwisho mjue vitishio ambavyo vinaweza vikaendelea kuharibu kazi yenu. Vitu vinne. Jamani, mnanielewa vizuri walimu mliokuwepo hapa? Lazima walimu tukae pamoja. Mimi niko huko bondeni, tuitane, tukae, tujadili, Tusije na yale maneno kama wanaosema wafanyabiashara, muuza nazi adui yake muuza nazi mwenziwe, na dereva daladala adui yake dereva daladala mwenziwe, wanaitana mchawi mchawi mchawi. Yale tuwaachie huko wauza nazi, tuwaachie na watu wa daladala. Lakini sisi tunaofanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tufanikiwe kwetu ni umoja. Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum. Imeeleka vizuri? Mungu anasema kumbukeni mlipokuwa maadui, nikaja mimi mtume nikaleta udugu, mkashinda. Tukaeni pamoja, tusiendeleze uadui kwa sababu ya utitiri wa madarisi kuwa nyingi. Leo walimu wa madrasa hatukai pamoja, tadhamuni tadhamuni, damba damba, na watu kikutana humu katika vita humu ni vita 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 kweli. Aloanzisha neno la vita ni Sharifu Abdurrahmani wa madrasatu Sharifu ile pale Kadiria mtaa Sukuma, na hakuwa na maneno ya vita kwa maana ya vita vya ngumi, hakuwa na maana hiyo, ilikuwa neno tu kalileta ili watu wafanye vizuri katika kasida. Wewe umepigaje? Mimi mwenyewe anatandika sika, au anarudia sika ile ile kwa mipango mingine. Wewe umepiga sika umeichanganya na bayati, mtaalamu anakuja kubadilisha, piga sika rasti. Vita ilikuwa maana yake hiyo, alafu wanakaa pamoja. Haina maana ya vita ngumi. E bwana, sasa hivi kurogana mnarogana pia. Leo namaliza leo. Mwalimu anakuja maulidini ana booster. Unajua booster? Analo booster ndio irizi linapumua. Unamroga mwalimu mwenzio? Wewe utufai. Tunashindwa na wachezaji wa Simba na Yanga wale wakina Chama, Max Nzengeli na hawa huku watu wa Simba wakina Kapombe, wale wakishamaliza zile dakika 90 pale wanakaa pamoja, wanakuachieni nyie msiojielewa maskani huku mnapigana. Wenzenu wanakaa pamoja, wanacheza disco pamoja, wanasafiri pamoja, na ndio maana utaona hawana kinyaa. Kacheza miaka 5 Simba, alafu yuko Yanga sasa hivi. Unafikiri alikuwa Simba kweli yule Chama? Na anaweza kutoka kule akarudi huku. Mnashindwa na wale. Leo nimeamua kumwaga hivi. Tumeelewana vizuri? Yaani tunashindwaje na watu wa taarabu? Watu wa taarabu Wako kule wanapiga na huko, kama unaona kwenye vita, wakishatoka pale wanapanga mipango yao vizuri, wana umoja wao wa wasanii. Sisi hatuna umoja wetu wa madrasa. Madrasa zenyewe sita tu. Naomba mnielewe, na nayasema haya Mwenyezi Mungu ananishuhudia, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Walidi, fanya kazi yangu, tukaeni pamoja. Na cha kwanza cha kukalia pamoja, kutengeneza syllabus na sera na kanuni za pamoja zinazoendesha madrasa zetu. Hicho kitu tumekosa. Syllabus ya pamoja, masomo yanayofundishwa Almadrasatu Yusufia Muhajirina ndio hayo hayo ya Madrasatu Al-Yusufia Al-Qadiria, ndio hayo hayo ya Madrasatu Tadhamun Lilqiraati wa Tahfidh, ndio hayo hayo ya Damba, ndio hayo ya Shababi, ndio hayo ya Mujtahida. Kwa kiwango, miaka mitatu ya hapa mtu akitoka ifanane na miaka mitatu ya kule Bondeni, ifanane miaka mitatu ya pale Shadhili, ifanane miaka mitatu ya Yusufia. Lazima tujiweke vizuri, ndiyo kazi yetu itakuwa ina thamani. Leo tumefikia pahala akitoka mtoto hapa anakuja madrasa kule Tadhamuni, nampokea, wala siulizi wewe ulikuwa unasoma wapi zamani. Na nikimuuliza sasa nilikuwa madrasa Yusufia Al-Muhajirina, siulizi kwa nini katoka huku, nampokea tu. Makosa. Makosa. Ni changamoto hiyo. Lazima akija kule, mzee wewe ulikuwa unasoma wapi? Ah, mimi nilikuwa nasoma Damba. Kwa nini umeondoka? Na kupigia mwalimu wa Damba. Bwana amekuja hapa Kinyogoli binti Saidi, kafanyaje huko? Wenzetu shule ndio hivyo. Mtoto wako kama anasoma Muhimbili huwezi kumleta Mzimni akapokewa hivi hivi bila kupata barua na uthibitisho wa uhamisho, au anapokewa? Sisi mbona tunakwenda sabahalala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuja kwake ndo aliwakuta watu faudha. Nimesoma jana ubeti pale, ataita wannasu faudha la tamurru bihim illa ala sanamin hama ala sanam. Mtume kaja akawakuta watu kwa faudha kama masanamu wamelaliana, lakini akawatengeneza watu wakaja na mpango na akaondoka neno hili, anasema na mimi namaliza, anasema usikum bitaqwallahi wa nadhmi umurikum, usikum bitaqwallah wa nadhmi umur, na kuhusieni kumcha Mungu na kupangilia mambo yenu. Maneno ya Mtume. Wengine wanasema maneno ya Saidina Ali, yawe atakavyokuwa, lakini usikum bitaqwallah wa nadhmi umurikum, na kuhusieni kumcha Mungu na nidhamu ya mambo yenu. Sera zifanane, kanuni zifanane, mipango ifanane, regular ziwe kitu kimoja. Niwaombe kwa maneno machache haya, kwa baraka ya usiku huu tunapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuyachukue tuyaweke into our keen consideration katika mipango yetu. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum. Shukran sana. Ruhusu nitoke moja kwa moja nikawawahi watu wengine.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.